Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, jambo linazidi kuwa zito. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo huko mtandaoni bwana, ni kwamba kuhusiana na ile sakata zima la Martha Mwaipaja pamoja na Upendo Mkone kuibuka na Martha Mwaipaja kujitokeza na kuzungumza mambo mazito kuhusiana na kile ambacho yeye amechukizwa, ambapo Upendo Mkone ameenda kufanya interview na kumzungumzia yeye negatively, yani amemzungumzia vibaya, jambo ambalo yeye limemkwaza na akasema kwamba atalifikisha katika vyombo vya kisheria kutokana na kwamba issue ya yeye kuambiwa kwamba issue ya Upendo Mkone kusema kwamba Martha alishawahi kumtishia maisha ni jambo ambalo yeye Martha Mwaipaja hajapendezwa nalo. Hivyo basi kutokana na hicho ambacho ameamua kukifanya bwana, moja kwa moja ni kwamba mwanadada Martha Mwaipaja akaamua kufanya video na kuelezea hiyo situation nzima. Lakini pia vile vile ni kwamba mtoto binti wa Martha Mwaipaja ambaye anafahamika kwa jina la Joan bwana, naye pia amejitokeza na kumwandama Upendo Mkone akidai kwamba Upendo Mkone alichokizungumza au mambo ambayo amekuwa akiyafanya yamepelekea Martha Mwaipaja kupitia wakati mgumu sana katika maisha yake. Joani kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka jumbe mbalimbali akiwa anazungumzia situation hiyo. Kwa mfano, kuna ujumbe hapa aliandika kwamba Upendo Mkone, naona unavuka mipaka, na kwa taarifa yenu sasa hivi atafuata sheria. Huyu ni Joani binti wa Martha Mwaipaja amezungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe ni mrefu naendelea kuusoma, lakini amezungumza kuhusiana na situation ambayo Martha imemkwaza kumhusu Upendo Mkone. So ameandika hivyo Joani kwamba Upendo Mkone umevuka mipaka na kwa taarifa yenu sasa hivi atafuata sheria. Ni lini wewe umeongea na Martha Mwaipaja? Maana ni miaka takriban 7 hamjawahi hata kupigiana simu wala kuongea. Ni lini alikupigia simu mama yangu akutishie wewe maisha na akutishie maisha? Umemzidi umri tu. Akaendelea hapa binti huyu Joani akaendelea kusema kwamba sasa akutishie kwa umemzidi umri tu, sasa akutishie kwa sababu gani? Umtetee wewe ni Mungu? Unasema kwamba amekutishia, unaogopa kufa, eti wewe mama yake wa kiroho unachekesha. Ninamjua baba yake wa kiroho anayebebwa kuanzia anayembeba anayeombewa kuanzia albamu zake kabla hajatoa anapeleka kuombewa. Nataka kusema kwamba achana na mama yangu Upendo Mkone. Akaendelea hapa bibie Joani akisema kwamba mtamuonea mama yangu nikiwa nimekufa, ila nipo hai sitakubaliana na nyie. Ehe, mkijisikia kumwongelea nyie kama nani kwanza. Ameandika hivyo bibie Joani. Lakini pia vile vile ni kwamba Joani hakuishia hapo, akaendelea tena. Kuna ujumbe mwingine hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba ulichomzidi mama yangu ni umri tu, pesa huna, chochote huna, hata bajaji huna. Sasa sijui anakutishia kwa kipi? Hakuna ulichomzidi Martha Mwaipaja zaidi ya umri, na utatoa ushahidi maana hakuachi. Bwana, peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na maneno ambayo bibie Joani amekuwa akiyajibu kumuhusu mama yake Martha Mwaipaja dhidi ya Upendo Mkone. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba Joani, binti anayejitambulisha kama mtoto wa Martha Mwaipaja, ameandika ujumbe ufuatao katika ukurasa wake wa Instagram kumlenga mwimbaji Upendo Mkone wa nyimbo za Injili.
Umeona bwana? Okay, ameandika kwamba ujumbe ndio huo nimeshausoma hapo juu, lakini pia vile vile ameandika kwamba bwana, unasema kwamba amekutishia unaogopa kufa eti. Okay, huu ndio ujumbe ule wa awali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile jumbe mbalimbali zimezidi kujitokeza ambazo zinamuhusu bibie huyu Joani kwenda kwa Upendo Mkone, ambapo kama inavyofahamika kwamba Joani ndio binti wa Martha Mwaipaja. Lakini pia hapa kuna peji nyingine wakiwa wameandika kwamba bwana, mama Martha Mwaipaja ameacha kuimba, mtoto amshutumu Upendo Mkone. Wakiwa wameandika kwamba bwana, mjadala mkubwa umeibuka mtandaoni baada ya mtoto wa mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja aitwaye Joani kutoa madai mazito dhidi ya msanii mwenzake Upendo Mkone. Kwa mujibu wa Joani, anadai kwamba uamuzi wa mama yake kuacha kuimba gospel umechochewa na migogoro na maumivu ya ndani kwa ndani maumivu ya ndani kwa ndani yanayomhusisha Upendo Mkone. Kauli hiyo ameizungumza katika mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki kugawanyika kuhusu ukweli wa madai hayo. Lakini hata hivyo ni kwamba bado hakuna uthibitisho rasmi kutoka kwa Martha Mwaipaja mwenyewe kuhusiana na sababu hizi ambazo zilizopelekea yeye kuacha kuimba. Pia vile vile ni kwamba Upendo Mkone hajatoa kauli moja kwa moja kuhusiana na tuhuma hizo hadi kwa sasa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hivi karibuni baada ya hili sakata lilivyoibuka, Martha Mwaipaja alivyorekodi video ya kwanza, akarekodi tena video nyingine akiwa anadai kwamba yeye ameamua kusitisha swala zima la kuimba na hajui ni kwa miaka mingapi, lakini ameamua kusitisha kutokana na maumivu alionayo moyoni mwake dhidi ya hizi shutuma ambazo zimekuwa zikimwandama tokea mwaka juzi. Sasa hili la Upendo Mkone nalo pia lililoibuka hivi karibuni nalo pia limemnyong'onyeza zaidi na ameamua kuacha kwanza kuimba kwa sasa. Sasa hiki ni kitendo ambacho kimefanya moja kwa moja bibie Joani binti wa Martha Mwaipaja kudai kwamba Upendo Mkone ndiyo sababu ambayo imepelekea mama yake Martha Mwaipaja kuacha kuimba. Lakini pia vile vile ni kwamba wadau wa mziki wa Injili wameanza kutoa wito wa amani na kuheshimiana, wakisisitiza kuwa migogoro ya kibinafsi isiathiri huduma ya Injili na mziki wa kiroho. Tukio hilo limeendelea kuzua mijadala mikali mitandaoni, huku wengi wakisubiri mwendelezo rasmi kutoka kwa wahusika wakuu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.